Kwingineko ni kwamba wandani wa Rais William Ruto wakiongozwa na Waziri wa Afya Aden Duale wameendeleza cheche dhidi ya upinzani kufuatia maandamano ya Jumatano wiki jana iliyosababisha vifo vya takriban watu 25. Viongozi hao wamemlaumu naibu rais Rigathi Gachagua wa zamani namna kiongozi wa DCP kwa kusababisha hali ya wasiwasi nchini kwa kisingizio cha kutetea umma. Duale aidha amemlenga waziri wa zamani wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kwa vifo vya Wakenya waliouawa wakati wa utawala wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akimtaja kuwa mnafiki mkubwa.
Huyu Gachagua, acha niseme siri, shida yake kubwa na sisi na Mheshimiwa Ruto, alisema usiunganishe Wakenya na usilete watu wa Nyanza na watu wa ODM katika serikali yetu. Katika wakati wa Rais Kibaki na Uhuru, Waislamu walimalizwa hii nchi kusingizia maneno ya ugaidi. Kweli si kweli? The founder and the architect of extrajudicial killing in the Republic of Kenya is none other than one man called Fred Matiang'i.
What we saw in Nairobi was anarchists, people who want violence to take root in our country, people who believe that they can storm police stations, steal guns, and overthrow a legitimate government, taking advantage of a legitimate protest by young people.
Na wajue ya kwamba wakati itakapofika ya uchaguzi, sisi tuko tayari. Sisi tuko tayari.